الواحد الأحد الإله العظيم الصمد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقى إلى مريم وروح منه. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله عباد الله، وعظموه وأطيعوه ولا تعصوه، واعلموا أن الله تعالى كان ولم يكن شيء غيره، وكان عرشه على الماء، خلق السماوات والأرض وما بينهما بالحق. إذ قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العظيم: إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا. وبعد وفاة عمران أصبحت مريم في كفالة زكريا عليه السلام. قال الله تعالى: فكفلها زكريا كلما دخل عليه زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أن لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. وكانت من كرامة الله لمريم عليه السلام أن الملائكة كانت تأتي إليها. قال سبحانه وتعالى جل جلاله: وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك على نساء العالمين، يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu na kumtakia rehema na amani zimwendee nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya afya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya afya na imani. Na imani ambayo kwamba tuko ndani ni imani swalihan, imani nzuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kairidhia. Na kuna mapote uko nje ambao kwamba hawajui Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nini, wala hawajui mtume wao ni nani, wala hawajui Isa ni nani. Lakini walillahi alhamdu wal manna, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo. Swala na salamu zimwendee kiongozi wetu, nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiyo muallimu umma, yeye ndiyo kiongozi wa umma huu, alladhi arshadana, ambaye alituelekeza katika njia ambayo kwamba ni sahihi, na ali zake na maswahaba zake ambao walifanya bidii kubwa juu ya kueneza kampeni ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na juhudi hii yote walifanya kwa ajili ya ibtighai mardhatillah, kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kilima cha la ilaha illa Allah kienee magharibi na mashariki kote ulimwenguni. Ndugu Waislamu, leo tutazungumzia kisa cha Mama Maryam alayhi salam. Japo tutazungumzia kwa muhtasari kidogo ili kutoa mafahimu yale ufahamu ambao kwamba ni mbovu ambao tunasikia katika vyombo vya habari, watoto wetu wasomeshwa katika skuli, kila ambao kwamba unapopita yale habari yanaendelea kuhusiana na Maryam alayhi salam, si habari ambayo kwamba ni sahihi, lakini vizuri tusahihishe akhta na mafahimu alkhati, mafahamu ambayo kwamba ni ubaya, kwa ajili ya kukumbushana Maryam alayhi salam ni nani na Nabii Isa alayhi salatu wasalam ni nani. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba amemsimulia ndani ya Qur'an aya nyingi, ndani ya sura tofauti kuhusiana na mazazi au kuhusiana na mazazi ya Nabii Isa alayhi salatu wasalam na mazazi hata Maryam alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo Uislamu Ni dini ambayo kwamba katika arkani zake ni kuamini yale ambayo kwamba yaliyokuwa kabla yetu, na zote tunaamini kwamba Nabii Isa alayhi salatu wassalam yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ulul azmi, katika wale ambao kwamba wamepewa upeo mkubwa wale watano, na ana sharafu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mja, kama mtume na tena mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni bora vile Qur'ani iliyomsimulia na vile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemsimulia, ni vizuri pia na tukumbushe, japo twajua si mageni tunayoongea leo, lakini mambo kwamba tumeyasikia na tunaendelea kuyasikia zaidi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomsimulia Maryam binti Imran, Mwenyezi Mungu anasema idh qalat imratu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni. Basi yule mama yake ambaye ni mzaa Maryam aliweza kuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, basi akawa anamuomba ampe mtoto mwema ambaye ni mtoto ambaye atakuwa ni mcha Mungu, ambaye atajua sheria na ahkamu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtoto wa kike ambaye alikuwa ni Maryam. Basi yeye akaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, laisa dhakaru kal untha, e Mwenyezi Mungu, mie nilikuwa naomba mtoto wa kiume, japo mtoto wa kiume si mtoto wa kike kama si wa kiume. Yani zile hali ambayo kwa mtoto wa kike ambayo kwamba anazo hazipatikani katika mtoto wa kiume, lakini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemkadiria hivyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amempa huyu mja huyo na akamuita jina Maryam, wa inni samaituha Maryam, na huyu mtoto umenipatia Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimemuita Maryam binti Imran alayhi salatu wasalam, ambaye ni mama mwema ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa karamati, alimpa mambo ambayo kwamba si ya kawaida. Hakuwa nabii wala hakuna nabii yote ambaye kwamba alikuwa kike, lakini alikuwa amepewa karama, alikuwa amepewa karamati ambazo min Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo kwamba tutakayotaja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi pindi anapozaliwa, basi mama yake akawa anaomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na babake pamoja, wakawa naomba kwamba huyo mtoto ambaye kwamba atakaopata basi asaliwe na sheitani rajim, asishambuliwe na sheitani rajim. Kwa hivyo ndugu Waislamu, baada ya hapo Maryam alayhi salatu wassalam akawa amezaliwa, basi akalelewa katika nyumba ya Zakaria alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimulia, fakafalaha Zakaria, basi Nabiullah Zakaria ndiye aliyemlea Maryam. Alipomlea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kullama dakhala alayhi Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Wakati Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam alipokuwa anaingia katika chumba cha Maryam, basi akiingia ndani anapata kuna riziki, kuna vyakula vya aina mbalimbali, mpaka akawa anauliza, ewe Maryam, vyakula hivi vyatokamana na nani ama vimekuja katika njia gani? Nani kaleta vyakula vya aina hii? Basi akawa anamwambia kwamba qalat huwa min indillah, akamwambia hivi vyakula vyatoka kwa Allah Subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku yule ambaye kwamba anamtaka bila hisabu. Kwa hivyo Maryam akawa katika mihrab, akawa anaabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, haendi kutafuta, basi anapata mbele yake vyakula vimefika. Wakana min karamati ila Maryam, vile vile katika karamati za Maryam alayhi salam, innal malaikata, hakika malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alisema, qala Allah Ta'ala, wa idh qalat al malaikatu ya Maryam inna Allah astafaki wa tahharaki. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia malaika waliwahi kumfikia Bi Maryam, wakawa wanamwambia kwamba ewe Maryam, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuchagua katika wanawake wote ulimwenguni na amekutahirisha na ushirikina na kila aina ya uovu, na amekujalia ni bora katika wanawake ambao ni ulimwengu wakati huo. Ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anasema, ewe Maryam, jinyenyekeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na umsujudie, bimaana ufanye ibada ya swala, warka'i ma'a raki'in, basi uwe mwenye kurukuu pamoja na wale ambao kwamba wenye kurukuu, bimaana rukuu as-sala, maana ya Swali. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Maryam ametoka katika uzao ambao ni uzao cha Mungu, na vile vile pia kila ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa, vile vile pia ni mcha Mungu. Fakana salamullah alaiha min khairi nisai alamin, basi amani iwe juu yake ambaye mama Maryam ni bora katika wanawake ambao kwa ulimwengu. Abidan li rabbiha qanita li rabbiha, alikuwa ni mcha Mungu ambaye alikuwa na amemuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalla vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa Maryam binti Imran allati ahsanat farjaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsimulia kwamba na Maryam mtoto binti wa Imran ambaye alijilinda hali yake, alijilinda mwili wake na uzinifu, hakufanya ubaya wote, ambaye alijilinda akajua kwamba hii ni amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanipa. Fanafakhna fi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsimulia Maryam akasema kwamba Maryam binti Imran, Maryam binti Imran allati ahsanat farjaha, ambaye alijilinda heshima yake kama mwanamke, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fanafakhna fi min ruhina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma Jibril alayhi salatu wasalam akawa akampulizia mtoto ambaye ni Isa ibn Maryam. Kwa hivyo hiyo ni sharafu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia Mama Maryam ambaye ni mama yake Isa alayhi salatu wasalam. Alikuwa ni mcha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndiye anamtaja wa kanat minal qanitin, alikuwa miongoni mwa wale ambao kwamba ni wacha Mungu ambao hii taadhima anapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad bashara malaikati Maryam siddiqa bi annahu sayakunu minha walad dhu sha'nin wa makanu fi dunya wal akhirah. Basi Mwenyezi Mungu akapata Maryam akapata ilham kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa malaika kwamba wewe Maryam utakuja kumpata mtoto ambaye huyo mtoto atakuwa ni mtoto wa heshima, atakuwa na taadhima, bimaana atakuwa ni nabii katika manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa amebeba sheria katika sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye makani yake ilikuwa ni kubwa, mtu wa heshima. Kaulu ta'ala idh qalat almalaikatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasadikisha kwa kauli hii, idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allah yubashiruki bikalimati min, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa bishara ya neno ya kun fayakun kwako, kwamba utampata mtoto ambaye atakuwa hana baba. Maryam akawa anashangaa, vipi naweza kumpata mtoto bila baba? Lakini hiyo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye mtoto huyo atakuwa anaitwa Isa ibn Maryam. Wajihan fi dunya wal akhirah, atakuwa na cheo, atakuwa na heshima katika dunia na akhera. Wa minal muqarrabin, ni katika wale ambao kwamba kwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi, huyo mtoto atakuwa na sifa hizi, ataweza kuongea akiwa mtoto mdogo, atakuwa na uwezo wa kuongea akiwa mtoto mdogo. Ni kweli Isa ibn Maryam aliongea akiwa mtoto mdogo. Wa minas salihin, na atakuwa na sifa kwamba atakuwa mcha Mungu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndiye akatusimulia. Wa indama kanat Maryam alayhi salam fi yawmin ba'idat an ahliha arsala Allah ilayha Jibril. Maryam alayhi salam alipokuwa yuko mbali na jamaa zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma malaika, hakuwa kwa familia yake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salatu wasalam. Alipomtuma basi Mwenyezi Mungu aliposema kwamba alimtuma katika umbile la mwanamume, umbile la mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salatu wasalam. Kama qala Allah Ta'ala fi surati Maryam, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wadhkur fil kitabi Maryam, tajeni kitabu, tajeni ndani ya Qur'an Maryam alayhi salatu wasalam, idh intabadhat min ahliha makana sharqiyya, wakati alipojitenga na watu wake upande wa mashariki. Fatakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana, basi akachukua kipazia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salatu wassalam, ambaye kwamba anaitwa Ruhul Amin.
Fa arsalna ilaiha, tukamtumia Jibril alayhi salatu wassalam, akawa anakuja kumpatia bishara ya mtoto ambaye ni Isa alayhi salatu wassalam. Qalat inni a'udhu birrahman minka in kunta taqiya. Alipomuona Jibril katika umbile la binadamu, Maryam alayhi salatu wassalam akawa anajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inni, hakika mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kunta taqiya, kama wewe ambao kwamba umenikujia, kama wewe ni mcha Mungu, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mimi najilinda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usije ukanifanyia maovu. Hakujua kwamba ni malaika, amekujia na Jibril alayhi salatu wassalam. In kunta taqiya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba qala innama ana rasulu rabbik, akamwambia mimi si mtu mbaya, mimi ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako. Liahaba laki ghulaman zakiya, nitakuja kukupa mtoto ambao kwamba ni mtoto mwema kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba ni bishara anayopata Mama Maryam alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu anasema kwamba qalat anni, akawa anasema kwamba vipi mimi naweza kupata mtoto walam yamsasni bashar walam aku baghia, vipi naweza kumpata mtoto na sijawahi kuguswa na mwanamume, wala mimi sina mchepuko wote, yani siendi nje ya ndoa wala sina mpango wa kando. Vipi nitampata mtoto na mimi sijawahi kuwa na mwanaume tangu nizaliwe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia itakuwa hivyo, na hilo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo sahali, ni jambo rahisi. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lake akilitaka basi husema kuwa na ikawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema kwamba wanajalu ayatan linnas wa rahma, na huyo mtoto atakuwa ni muujiza na atakuwa na rahma minna wa kana amran maqdiya, basi jambo hilo lishapita kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamalatuhu fantabadha bihi makanan qasiya, basi Maryam akawa amempata mtoto mpaka alipofika wakati wa kuzaa akawa anasikia machungu, akawa sema ya laitani mitu kabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, akawa analia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya laitani, laiti ningekufa kabla haya nikawa mwenye kusahaulika katika wale ambao kwamba waliosahaulika. Ndugu Waislamu, hiyo ndio hali ambayo kwamba Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio tunakoti hizi ayat ambazo kwamba hazitoki katika kinywa cha mtu mwingine, bali ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Kwa hivyo Maryam alayhi salatu wassalam basi akawa amebeba mimba ya mtoto Isa alayhi salatu wassalam. Akasema kwamba fanada min tahtiha alla tahzani, akapata ujumbe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alla tahzani, usiwe na huzuni, usiwe na huzuni ewe Maryam, kad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, hakika tumekujalia chini yako kuna tandiko ama kuna sehemu kwamba hapo chini katika mtende. Akaambia wahuzi ilaika bijid'i nakhla tusaqitu alayka rutaban janiya, akaambia kwamba tikisa huo mtende, tikisa huo mtende, basi utaweza kufanya nini? Kukurembea tena ambao kwamba ziko tayari kuliwa, ile ule machungu yaishi. Vipi katika kuna hekima gani ndugu zangu Waislamu katika aya za Mwenyezi Mungu? Mama yuko katika labor pain na amepata wapi nguvu za kutikisa mtende? Hiyo ni kinaya ambayo kwamba tunaonyesha kwamba pamoja tunataka maisha, lazima tutaharak, lazima tushughulike. Ili ilikuwa ni sababu ya kushika na mtende wenyewe unatikisika tena zinabubujika. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia huzi ilaika bijidhi nakhla tusaqitu alayki rutaban janiya, akawa ametikisa mtende, basi akapata zile tende kwa kwamba zilikuwa zimeiva. Na hizo tende, ndugu zangu Waislamu, mpaka leo wanasayansi wanathibitisha jambo hili kwamba hata wao kwamba wanadini na mambo ya afya kwamba mama akiwa katika labor pain akitumia asali na akatumia tende, Pain inaisha moja kwa moja, wala haichukui muda, kwa sababu ukiangalia nafsi ya Qur'an ama ushahidi kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema fakuli washrabi wa qarri aina fa imma taraina, akaambia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kula na ukunywe, alafu utulize macho yako, na ukimwona mtu yoyote akikuuliza swali lolote kuhusiana na huyu mtoto, fakuli, waambie inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya, waambie mie nimefunga wala leo sitaweza kuongea na mtu, kwa sababu kama angefungua mazungumzo na watu basi ungekuwa mjadala mkubwa. Atauliza, mbona umepata mtoto, mbona hauna mume, mbona umetokeza hivi, umekuwa msinzi, umekuwa hivi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anamwambia Maryam kwamba yeyote ambaye kwamba atafanya interrogation na wewe, basi wewe nyamaza na usimjibu lolote. Kwanza waambie wewe umefunga kuongea, wala hutaongea na mtu yeyote kwa tukio ambalo kwamba uko nalo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, thumma dhakara Allah Ta'ala jalla wala shay'an mimma hadatha ba'da dhalik faatat bihi qaumaha tahmilu. Hapo sasa Maryam alayhi salam akaja amembeba Isa alayhi salatu wassalam, amezaliwa. Faatat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryam laqad jiti shay'an fariya, wakamuuliza ewe Maryam, hakika umekuja na jambo ambalo kwamba la kuogopesha. Yani mbona una mtoto, umekuwa na mimba na umekuwa na mtoto, mbona huna mme? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, anasema fa asharat ilayhi, akamwashiria, akaashiria wale ambao kwamba jamaa zake. Fa asharat ilayhi, awalipomwashiria amwambia kwamba hebu muulize huyu ambao kwamba aliyezaliwa. Fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shakiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Isa akaongea katika hali ya ulezi akiwa mtoto mdogo, akaongea qala inni abdullah, akaongea mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Atani alkitab, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kanipa kitabu, kanipa Injili. Atani alkitabu waja'alani nabiyya, amenijalia nabii. Waja'alani mubarakan ainama kuntu, na amenijalia nina baraka mahali popote nitakapokuwa. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu, salam iwe juu yangu siku ambayo kwamba niliyozaliwa na siku ambayo kwamba nitakayekufa, ni siku ambayo kwamba nitafufuliwa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Nabii Isa alayhi salatu wassalam anaongea muda huo, wanasema muda wa siku moja ama siku mbili, na hakuwahi kuongea mpaka hakuwahi kuongea tena. Aliongea hivyo mara moja, na akaongea akiwa katika umri wa kuongea, akawa amewajibu wale. Kwa hivyo wale watu wakawa wameduaa, yani wanashangaa huyu mtoto wa aina gani ambao kwamba anatuzungumzisha. Kwa hivyo Isa alayhi salatu wassalam akiwa amezaliwa hivyo, ndio story ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika Isa ibn Maryam, hicho ndio kisa cha Nabii Maryam. Qaula alhaqi alladhi fihi yamtarun, hiyo ndio kauli ya haki ambayo kwamba watu wanaipotosha. Ma kana lillahi an yattakhidha min walad, Allah subhanahu wa ta'ala tuambia haipasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kujifanyia mtoto. Ma kana lillahi an yattakhidha min walad subhana, haipasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kujifanyia mtoto. Subhana, utukufu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mara anapotaka jambo lake basi husema kuwa na likawa. Kwa hivyo hiyo ndio history ya Nabii Isa alayhi salatu wassalam, ala aqal, kwa uchache.
Imesimuliwa pakubwa katika Qur'an, lakini hizo ndio aya kidogo ambazo kwamba tumeweza kuzishikilia kwa ajili ya kukumbushana na kuweka mafahimu ambayo kwamba ni sawa kutokamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat fastaghfiruhu wa atubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim.